Issue ya kuskani hapo. Ally Kamwe kaonyesha jezi ya njano Yanga pia una skani. Kuna ukitazama ile jezi ya Yanga hapo Shaffih Dauda, tukiipata ni kwa nzuri sana tukuonyeshe. Kuna sehemu ukiskani inaonyesha goli 5, 3, 2, 1, yani ukiskani tu kwenye wanaonyesha aliyekimbia.
Inakupeleka moja kwa moja.
Hamna, ni uongo.
Sio Yesu amesema.
Ni uongo yeje.
Wameiweka kabisa, iko kwenye jezi hapa.
Hakuna skana pale, waongo.
Kuna buti moja ile ukiliskani.
Ni kaweka buti la wameweka mipasho.
Ndio natakiwa ukiskani pale ndio inakupeleka.
Nisikilizeni, ile jezi ya Yanga imewekewa mipasho, yaani imewekewa nini? Mipasho. Mipasho, unazungumza mipasho wewe, ni mipasho kama ya kwenye bendi za talabu za kina Khadija Kopa ndio wameweka pale, kwamba wewe klabu ya mpira unaweka mguu, unaweka tarehe 8 sisi tulikimbia.
Wanasema tulisepa.
Wewe klabu ipo ya mpira kweli? Kwa hiyo kule kuskani ni waongo. Jezi pekee ni hadhi ya kuskani, ni jezi ambayo imezalishwa na kampuni ya Jayrutty Investment Tanzania chini ya mkurugenzi Rwegasira Joseph. Jezi hii ili ujue original uhalali wake, ina barcode ya silver iko chini hapo, unatakiwa ufunue uskani ikuletee maneno Diadora na namna ambapo nasema ambapo imezalishwa, ndio utajua ni jezi original. Tununue jezi original kwa maendeleo ya klabu ya mpira wetu. Ukinunua jezi ambayo imezalishwa na kampuni ya Jayrutty Company Limited, maana yake utaisaidia klabu ya Simba mapato. Ndio hawa kina Jonathan Sowah watalipwa mishahara na utaweza kuwaona, na ndio sasa hao wanaosema wanataka vichwa, tutawapa vichwa kweli kweli, kwa sababu tuko na timu ya kuwafunga.
Na
Kwa Yanga jezi zao ile buti ile.
Mipasho ile.
Lakini bado pamoja na huo ubora ambao mnaizungumzia, bado kuna mashabiki wa Simba wengine na wengine wa Yanga wanasema kwamba uwepo wa hiyo logo brand ya Diadora haiwaingizii chochote Simba. Wanadai kwamba mmepigwa.
Huyu anayesema sio mwana Simba, ni mwana Yanga, alijificha kwenye kivuli cha Simba. Sisi mwana Simba tunajua tumepokea bilioni 38.5 za miaka 5 kutoka kwa kampuni ya Jayrutty Investment chini ya mkurugenzi Rwegasira. Yaani leo Joseph Rwegasira akiamua hata kuchukua ukoo wake mzima akatuwekea kwenye hii jezi, akamweka Mo Dewji hapa, akaweka sijui nani, sisi tutanunua kwa sababu tushachukua hela yetu. Sisi haya masuala atamweka nani hapa hayatuhusu. Unaelewa vizuri?
Hapo mnataka mtuambie hati ya matangazo iko chini ya Jayrutty, sio Simba tu.
Sisi ni tofauti na sisi ni tofauti na Yanga. Brother, nisikilize. Sisi ni tofauti na Yanga ambaye jezi inauzwa jezi, yeye anapata commission kama dalali. Umeelewa?
Kwamba Yanga anapewa commission.
Sisi tumeuza, tumepewa hela. Umeelewa? Tumepewa hela na Jayrutty. Rwegasira akatupa mabilioni ya hela, bilioni 38.5 miaka 5. Alafu yeye akiamua hii jezi itakavyokuwa, akiamua hata kuchukua kwa mfano si jezi hii, afu kwa hii jezi kali kaka, hii jezi unasikia jinsi ilivyo zito. Sikia material, sikia material. Kaka, hii jezi hatari ba. Hii jezi anavaa Ronaldo. Brother, hii jezi hata Messi anavaa.
Na tuliona pale mkurugenzi akiwa anasema kwamba hii jezi ni sawa na jezi ya Chelsea, ya Arsenal.
Brother, hii jezi hata Manchester United hii wanavaa.
Wengine wanasema tutofautishie kitambaa na jezi ya Young Africans ya msimu huu na kitambaa hiki.
Hii kitambaa ni bora zaidi. Hii kitambaa ni bora zaidi kuliko hiki.
Kwamba hiki kitambaa material yake
Unaona hii kwanza ni nyepesi, hii nyepesi, lakini hii nimeiona ni jezi ambayo kimsingi ni kubwa na kimsingi naiona ni jezi ambayo thamani yake ni bora zaidi.
Wao wanasema kabisa huu ni mtoko, yaani hii sio jezi kabisa, hii ni kitambaa chenyewe kabisa.
Ushawahi kwenda kijijini kwa kutaka kuna zile yale magulio kwenye mnada? Nasikia 500 chochote. 500 chochote. Sasa utafananisha na hii.
Lakini kama nyinyi watani mkiichambua jezi ya mtani wenu mnavyoiona ikoje?
Hii jezi ni ya kawaida sana. Haiwezi kufika hapa. Hii ni international brand bwana. Hii international brand brother. Hii ni jezi ina kila sifa ambazo wewe unaweza kuwa nazo. Hii jezi ukialikwa kama mgeni rasmi ukivaa unastahili kuvaa jezi hii. Eneo la VVIP entrance yote vaa hii.
Kwamba utaruhusiwa kuingia pale.
Unaingia bila kuskani, bila kibali unaingia jezi hii. Brother, hii jezi hatari. Hii jezi inaonyesha heshima ya ndoa. Kama kuna ndoa zinayumba huko, vaa jezi hii. Mke akiona umevaa atakuheshimu. Hii jezi ya Simba. Huwezi kufananisha na hii brother. Unaelewa? Brother, rudisha jezi yao bwana.
Dokta, wanasema Mo Dewji amemkimbia Engineer Hersi. Amemwona hamwezi.
Wanasema Mohamed amekimbia.
Hersi amemkimbia.
Kwanza mwe mna heshima, haitu Mohamed.
Engineer.
Mwe mna heshima sawa? Yule anaitwa Mo Dewji, a billionaire Tanzania, ndio tajiri wa kwanza Tanzania kwa utajiri.
Ule utajiri zaidi ya trilioni 5.8, nani anamfikia?
Wao wanasema pamoja na utajiri
Sikiliza basi, tulia kwanza. Unapokuwa mzungumzia, tulia basi. Unapokuwa mzungumzia Mohamed Dewji Mo, kuwa na heshima kidogo. Huyu mlipa kodi wa nchi bwana. Unaelewa? Mlipa kodi mkubwa wa serikali bwana. Unaelewa? Kuwa na heshima kidogo. Mohamed Dewji Mo ni rais wa heshima wa klabu ya Simba. Ni mwekezaji wa nchi hii. Ameajiri zaidi ya watu 500,000. Kuna familia zaidi ya milioni 2 zinakula kupitia Mohamed Dewji Mo. Lazima una heshima. Unaelewa? Mohamed Dewji Mo ndio tajiri wa kwanza Tanzania kwa utajiri. Ndio tajiri kijana wa bilionea kijana namba 1 barani Afrika. Amewekeza ndani ya klabu ya Simba. Ana majukumu mengi. Ndio maana amemwachia kazi Crescentius Magori, Barbara Gonzalez, Swedi Nkwabi, unazuri, Profesa Ruhago, Azim Dewji, Hussein Kita ili waisukume Simba kwa niaba yake. Yeye anabakia kwenye eneo la facilitation kama facilitator, understand? Unaelewa? Amkimbie mtoto mdogo. Yaani level ya Mo Dewji huwezi kumlinganisha na level ya huyo mnamtaja engineer. Level ya Mo Dewji ni level kubwa. Level kubwa. Ndio maana hata pale Yanga timu haiko nayo GSM, iko nayo nani? GSM iko wapi? Si unanielewa vizuri? Mohamed Dewji Mo majukumu alionayo hawezi kwenda kusimamia wachezaji uwanjani pale Mo Simba Arena aone wacheza. Umeelewa? Yule ni boss, ni don, he's a don. You know? Yule ni don. Kazi yake hiyo ni facilitation, facilitator. Simba tunamtaka nani? Tunamtaka Pacome, bilioni ngapi? Bilioni 1, anaweka pesa. Simba tunamtaka nani? Tunamtaka Faisal, bilioni ngapi? Bilioni 2. Ndio kazi ya Mo Dewji hiyo.
Kwa nataka kutuambie kipindi Mo yuko uko mbali na anashindwa kutenda majukumu yake vizuri, ndio sababu ya Simba kufanya vibaya.
Yes, Mo kwanza anaishi Abu Dhabi, mji wa kitajiri. Unajua anaishi Abu Dhabi, haishi Tanzania. Ana biashara dunia nzima. Sasa aanze kufuatilia mchezaji, kumfuatilia Anthony Mligo hajaja mazoezini pale Mo Simba Arena. Hiyo sio kazi yake. Hiyo ni mtu mkubwa sana. Ukizungumzia Mo Dewji ni taasisi brother.
Hiyo kazi ndio imewafaa kina Barbara.
Hizo kazi ndio wamepewa kina Barbara Gonzalez, wamepewa kina Magoli wasimamie timu kwa maono yake. Brother, baba peke yake alimsimamisha engineer pale, uso kama mdogo kama Plitoni, na wakaamua kutoa udhamini wao wa mchongo pale TFF. Ukumbuke? Ukumbuke? Taifa lote zima lilivaa jezi chapa GSM, ukumbuke? Baba peke yake akasema hapana, kuna conflict of interest hapo. Unapomleta GSM kuwa mdhamini mwenza ligi kuu Tanzania bara, wakati huo ni mdhamini wa Yanga, kuna conflict of interest, sisi hatuvai. Baba peke yake. Kuna taarifa zikazuka, oh, mtashusha daraja. Baba akawaambia chini ya mimi CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, tushusheni daraja.
Kwa nataka kutuambie
Kilichotokea nini? Mbona haraka kaka, au umetumwa? Mbona au umetumwa? Kilichotokea nini baada ya kukataa? Engineer na timu yake wakaenda kujitoa kwenye udhamini, wakasema wamesamea. Uongo. Mwanamke huyo Barbara huyo hatari, akikwambia ripoti kambini saa 9, watu saa 8 wako pale. Nakwambiaje? Akisema ripoti saa 2 saa 9, watu saa 8 wote wako pale. Alitengeneza discipline ya wachezaji, wakawa wanathamini mikataba yao na kuthamini, kwa sababu ukiajiriwa na Simba wewe ni mtumishi wetu, lazima uwe na discipline, na mpira unahitaji discipline. Sio unaambiwa uje mazoezini na mwalimu saa 5, wewe unakwenda saa 10. Unaambiwa njoo mazoezini saa 10, unakwenda saa 12. Unapewa likizo ya siku 5, wewe unakaa mwezi mzima. Kwa baba hayo hayapo. Jamani, ladies and gentlemen, madam is back, jiandaeni. Peke yake alisimamisha watu wote nchi nzima. Je, ameongezewa kina Said Nkwabi, ametoa kina Magori watu wa mpira.
Kwa nataka kutuambie hata